Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Waja'ala ash-shuhura wal-awama mawaqita lil-a'mar. Waja'ala ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma liman arada an ya'tabira. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin وأنزل عليه الكتاب الذي فيه تبيان لكل شيء وفضله وكمله على سائر المخلوقات. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم على زكاتهم فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعدهم راؤون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na rambirambi kumpelekea Bwana Mtume, yeye na ali zake na sahaba zake na kila yule ambaye kwamba alikuwa naye bega kwa bega, mkono kwa mkono, kwa kumsaidia mpaka dini hii ikafika mahala ilipofika. Ama baada ya hayo, ndugu zangu katika iman, leo hii tutakwenda kuzungumza sifa za watu walioamini. Na tukizungumza sifa za watu walioamini, moja kwa moja hapa ni kwamba tunazungumza sifa za watu wa peponi.
Sababu hatongia peponi ila aliyeamini. Aliye na sifa ya uumini, huyu ndo mtu wa peponi. Sasa ni mimi na wewe, wakati tukiwajua hao watu walioamini na ndio watu walio na sifa na athari za kwamba watu hawa ni watu wa peponi, basi nasi tujipendekezeshe, nasi tujiigizishe, nasi tujiingize pale ndani, tuipate sifa na ladha ya kwamba sisi tuwe miongoni mwa wale watu ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda nasi tukapata sifa za kuwa nasi ni waumini na nasi ni watu wa peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe nasi tutafikia mpaka kufikia katika daraja kama hiyo. Faya ibadallah, basi enyi waja wa Mwenyezi Mungu, al-aqil, yule mtu aliyekuwa na fahamu za kisawasawa, yule mtu ambaye kwamba akili yake inapambanua kisawasawa katika huu mgongo wa ardhi, yule mwanadamu wa kisawasawa ambaye akili yake inamtuma mambo yaliyokuwa sawasawa. Man tafakkara fi khalqi samawati wal ardh, ni yule ambaye kwamba kila akikaa anafikiria kuhusu uumbwaji wa mbingu na ardhi. Muumini wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba kila akikaa anafikiria namna zilivyoumbwa mbingu na namna ambavyo kwamba imeumbwa hii ardhi. Ardhi hakuna sehemu ambayo kwamba ukikanyaga unakwenda ndani, wala mbingu hakuna mahala hata pamoja. Kuna siku ushawahi kusikia kwamba kumeporomoka au imekatika, imechoka nyuzi, imechoka kufungishwa kwake, ama imechoka namna ilivyowekwa, ama pengine hakuna siku hata moja ushasikia mbingu inafanyiwa renovation. Sasa muumini wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba kila akikaa anafikiria kutokamana na uumbwaji wa hii mbingu tunaiona na uumbwaji wa hii ardhi ambayo kwamba tunaiona. Na wakati utakapofikiria vitu kama hivyo, hili ni moja kati ya yale ambayo kwamba yanakupeleka moja kwa moja mpaka fikra zako zinakuja kwamba bila shaka yupo anayezisimamia na yupo ambaye kwamba amezitandika vitu kama hivi. Yupo yule ambaye kwamba ameitandika mbingu na yuko yule ambaye kwamba ameitandika ardhi na yuko yule ambaye kwamba amesababisha mbingu kuwa juu bila ya nguzo ambazo kwamba tunaona au bila ya kamba ambazo kwamba tunaona imefungiwa. Sasa muumini na mtu ambaye kwamba ana akili ni yule ambaye kwamba anafikiria kutokamana na uumbwaji wa mbingu na ardhi, na fikira yake haikomi hapo tu, bali kadhalika pia anafikiria wakhtilafi llaili wan nahar, kupishana kwa mchana na usiku vinakwenda na nidhamu. Ni vitu ambavyo kwamba haviendi kwa eti vimekurupuka tu, kwamba eti ni asubuhi, lakini asubuhi ile iende ikifika saa 5 basi kukatike, saa 5 kukatike, pa iingie usiku. Alafu huo siku mumelala, iende baada ya kuswaliisha muende lisali moja tu pa majogoo ya wike, ama usikia adhana ni alfajiri tayari saa 2. Hapana, ni vitu vinakwenda na nidhamu. Sasa kwa kuonyeshwa nidhamu kama hizi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mbingu kutoka ilivyoumbwa iko juu vile vile na ardhi kutoka ilivyoumbwa iko chini hivi hivi, na mchana na usiku vile vile ulivyoumbwa, namna ya kubadilika kwake ndo hivyo hivyo unakwenda hivi hivi. Watafakkara fi wujudi min aladami ila hina alwujud, na mwanadamu yule wa kisawasawa na muumini yule wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba anafikiria siku zote kwamba yeye hakuwepo katika huu mgongo wa ardhi. Muumini wa kisawasawa anajikumbuka yeye kwamba alikuwa hayupo, likuwa ni kitu hakijulikani, lakini mpaka sasa Allah akawezesha muumini yeye anajulikana. Allah anatupatia changamoto na kutupatia alama ya swali kwamba hebu tuangalie, anatuambia falyanzur linsanu mimma khuliq, basi angalie, japo mwanadamu atajifanya ana shuhudi nyingi kutotaka kuamini, basi aangalie, ajaribu tu kujisumbua na kuangalia mimma khuliq, kutokamana na uumbwaji wake. Mwanadamu aangalie tukiuchache namna alivyoumbwa yeye, japokuwa una shughuli nyingi husikii wala adhana we hutaki kujua, ni iqama hutaki kujua, watu wanafanya ibada gani we hutaki kujua, ukiamrishwa jema we unachukia. Basi jaribu hata angalau kuangalia Kutokamana na kuumbwa kwako, ama ulikuwa uliumbwa wewe, ulizaliwa, ama ilikuwa kuwaje? Ulipasuka mti tu ukatokezea, ama ulishushwa kutoka juu ya mbingu tu ukaja, ama ilikuwa mvua ikinyesha ukaanguka kutokamana na maji nao ukatokea pale pale na maji ya mvua? Sasa mwanadamu pia afikirie kutokamana na hilo, na haya yote ambayo kwamba tunaambizana yote, ukiyaleta katika fikra zako, mwisho utazipata sifa za kuwa wewe ni muumini, kwa sababu utakumbuka, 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 utakumbuka mpaka utajijua wewe kamili ni mtu wa aina gani, na wewe unafaa uwe nani juu ya mgongo wa hii ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fauka ya yote tunayoangalia, fauka ya yote tunayoyajua, fauka ya yote tunayoyafikiria. Kisha Allah anasema kama badaakum taudun, kama vile vile ambavyo kwamba mlianza, kama vile tulivyoanza mwanzo, kama vile mwanadamu ulivyoanza mwanzo, kama vile ambavyo kwamba ilianza kutungwa toni la damu, likaja likageuka, likaja likageuka, likavalishwa mifupa, ikaja mpaka ukavivua roho, ukaja mpaka ndipo vile vile ilivyoanza ndo utarudi mwisho, kama vile ambavyo kwamba tumeanza kuwaumba na vile vile mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameviumba vyote, na mwisho anatupatia ule ukweli akituambia hayo yote tuliyoambiana, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika kutokamana na uumbwaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kupishana kwa mchana na usiku, la ayatin, ni dalili liuli albab, kwa wale watu ambao kwamba wana akili, alladhi, ambao kwamba yadhkuruna Allaha, wanamtaja Mwenyezi Mungu, qiyaman wa qu'uda, kwa kuinama na kupomoka, wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Siku zote wao wanatafakari kutokamana na haya yote, kutokamana na vitu namna vinavyokwenda, vitu namna vinavyokwenda kutokamana na nidhamu. Zaidi wao husema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu hujaviumba hivi kwa makosa. Mwenyezi Mungu hujaviumba hivi kwamba eti ni nini na nini, ni kitu kimekoseka. Hapana, si hivyo, bali tunakuomba Mwenyezi Mungu, umetakasika Mwenyezi Mungu, utakaso ni wako wewe, tulinde kutokamana na adhabu ya moto. Hawa ni waumini. Allah anasema inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hizi ni dalili zetu kwa wale watu ambao kwamba wanafikiria, watu wanaokuwa wanatafakari kiupana, watu ambao kwamba wanatafakari uwepo na utendikazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tukiingia moja kwa moja kuwachambua mmoja baada ya wengine wale wacha Mungu, wale watu wa peponi, wale watu walio na sifa za kuamini, hatupendi kuenda kando, hatupendi kuenda wapi wala wapi. Tunazikot ama tunazichukua sifa ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezizungumza ndani ya Surati Almu'minun, mwanzo mwanzo wa sura hii, baada ya a'udhu billahi minash hapa katika hii ardhi, na wamefaulu waumini vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, wamefaulu kila jambo lao Allah subhanahu wa ta'ala anawafanyia wepesi. Kila jambo lao haliendi kwamba eti linakwenda mbange mbange, kwamba eti litakoseka, litakwenda vibaya vibaya. Waumini wamefaulu, na Allah ahadi zake huwa ni ahadi zisizopinda. Ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala ni ahadi zilizonyoroka. Maneno ya Allah hayana propaganda, maneno ya Allah ni maneno yaliyonyoroka. Wakati anaposema qad aflaha almu'minun, hakika wamefanikiwa waumini. Waumini wamefaulu, wamefanikiwa waumini fi dunya wal akhirah, duniani hapa na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini wa aina gani wamefaulu au wamefanikiwa? Waumini wa vipi? Au kwa nini wamefanikiwa watu hao? Allah anatuambia wamefaulu waumini. Kwa nini wamefaulu?
Endelea kusema alladhina, wale ambao kwamba, au ni akina nani waliofaulu? Hao waumini waliofaulu ni akina nani? Allah anaanza kutuambia alladhina ni wale ambao kwamba fi salatihim, katika swala zao, khashi'un, wanaswali kwa unyenyekevu. Waumini waliofaulu ni wale ambao kwamba katika swala zao wanaswali kwa unyenyekevu. Ukijipata ndani ya swala yako hakuna khushu', hakuna unyenyekevu, hakuna upole, hakuna ukimya ndani ya swala ile, swala yako unakwenda mbio mbio, unakwenda kana kwamba pale mahali umepelekwa lazima, basi sifa ya kwamba eti umefaulu, sifa hii unaikosa. Lidha aya hii inatufunza kwamba tukiwa katika swala tuache yote ambayo kwamba yako nje, tumeyaacha nje, tukaingia katika swala. Unapoingia katika swala, ingia ukiwa katika swala wewe ni mpya. Ukiingia katika swala unaenda kumkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kwa Mola wako ndio unakuwa unachukua dakika kidogo, lakini katika dunia yako ndio unachukua masaa mengi. Ndugu zangu, tunapoingia katika swala tuwe wapole, haki ya kuwa upole, tuwe wapole, haki ya upole katika swala, ili tuipate sifa ya kwamba tupate sifa nasi tuambiwe tumefaulu. Allah anasema watu wa mwanzo ambao kwamba wamefaulu, alladhina ni wale ambao kwamba fi salatihim khashi'un, katika swala zao ni wanyenyekevu. Kama amesujudu anakuwa na tumanina, kama amerukuu anakuwa na tumanina, kama amesimama anakuwa na tumanina, kama anaisoma Surat al-Fatiha anazingatia yaliyomo ndani ya Surat al-Fatiha, anazingatia yale ambayo kwamba anayazungumza na anayaleta na maana katika akili yake. Huku nako ndiko kuwa na unyenyekevu kwa kujua lile unalolitenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika hadithi al-Qudusi, kaifa ta'buduni, vipi mnaniabudu wakati nyinyi hamnijui? Nijueni kwanza ndipo mniabudu. Tukimaanisha kwamba wakati unaposwali na unajua kile unachokizungumza ndani ya swala, swala yako utaiswali kwa khushu', swala yako utaiswali kwa upole, swala yako utaiswali ukijua chenye unakizungumza na chenye unamaanisha ndani ya swala. Ndiposa unaipata sifa ya kwamba wewe umeamini na wewe umefaulu. Kundi la mwanzo, alladhina hum, ni wale ambao kwamba fi salatihim khashi'un, katika swala zao ni wanyenyekevu. Ama kundi la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum, na wale ambao anillaghawi mu'ridun, hujiepusha na mambo ya upuuzi. Waumini wa kwanza ni wale ambao waumini ambao wamefaulu, kundi la kwanza ni wale ambao kwamba katika swala zao wao ni wanyenyekevu. Kundi la pili ni wale ambao kwamba katika mambo ya kipuzi wao wanajiepusha na upuzi wa kila aina. Mambo ya upuzi wa kila aina wao wanajiepusha. Muumini hutampata yupo kwenye disco, hutampata yupo kwenye kadi anacheza kadi, hutampata katika gamble, hutampata kumeadhiniwa na bado anafuatilia mpira. Hutampata muumini kwamba eti kumeadhiniwa yeye bado anaangalia game. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waumini, tena anawaita walio na nguvu, walio mashabab, anawaita kwa kuwachanganya wanaume na wanawake. Allah akisema rijalun, kuna wanaume, la tulhihim tijaratun wala bai'u an dhikrillah, haziwashughulishi biashara zao kuuza na kununua, an dhikrillah, wakati wanaposikia utajo wa Mwenyezi Mungu. Kukiadhiniwa ndo shughuli zote zimekatika zao, waumini wanakimbilia katika swala. Kukiadhiniwa ndo shughuli za waumini zingine zote zimesimama, wanakimbilia kwenda kuifanya hiyo shughuli, wanaepuka upuzi wa aina yoyote. Akitajwa akbar wanakimbia kwa akbar, hawashughulikii kabir. Hawa ndio waumini ambao kwamba wanakwepa mambo yote ya kipuzi, wanajiepusha nayo. Na ukijipata na sifa kama hiyo, basi umeipata sifa ya kwamba nao wamefaulu. Ama sifa ya tatu, Allah anasema walladhina hum, na wale ambao kwamba lizakatihim fa'ilun, wanatoa zaka na zaka zao ni zenye kufaulu. Walladhina hum lizakatihim lizakati fa'ilun, walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao kwamba wanatoa zaka zao.
Wale ambao kwamba ni wepesi katika kutoa zaka, wale ambao kwamba zaka zao ni zaka zilizofaulu. Hawa nao pia wanapata sifa kama hii ya kwamba nao wamepata sifa ya kufaulu. Ndugu yangu katika imani, usitoe kisha ikawa kitambaa cha harusi. Usitoe kisha ukawa ni mwenye kumnanga uliyempea. Usitoe na baada ya kwamba unatoa kisha unachukua video watu ambao kwamba umewapatia ili kwa kutuma kwa bwana wako aone kwamba wewe umepeana. Usitoe kisha ukatuweka kwenye mitandao. Usitoe baadaye ukaanza kuwananga. Usichukue sura za watu alafu ukaanza kutafutia na kuzifanyia biashara. Ndugu zangu, hapa utakuwa unaikwepa sifa ya kwamba eti umetoa na umefaulu na unaikosa sifa miongoni mwa zile sifa za waumini, sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi pia unazikosa. Sifa nyingine Allah anatuambia walladhina hum lifurujihim hafidhun. Ndugu zangu katika imani, anayetoa sifa hizi ni Allah subhanahu wa ta'ala, muumba mbingu na nchi. Ndo anawazungumzia waumini, sifa za watu walioamini, sifa za watu wa peponi, sifa za watu waliofaulu fi dunia wal akhirah. Allah anatuambia kundi lingine, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wamezilinda tupu zao, na wale ambao kwamba wanalinda tupu zao. Ikija masala ya tupu, mimi na wewe tupu zetu zimekuwa bakora. Tupu zetu ni kila sehemu, we unachapa tu, kila atakayepita unachapa. Ama kuna wengine tupu zao zimekuwa jamvi, kila anaotaka anakalia. Kuna wengine wanapatia sifa ya kwamba ni sahani ya hotelini, alokuwa na dini analia, asokuwa na dini analia, alokuwa mchafu analia, hata mwokota makopo atalia, hata yeyote analia. Ama kilugha nyingine, wengine wanatuambia ni kama kijiko cha hotelini. Kijiko cha hotelini hakita huyu mwanamke, huyu mwanamume, huyu chizi, huyu ni kila anayekuja kikioshwa tu analia. Sasa wale ambao kwamba wanazihifadhi, wanachunga tupu zao, pia nao wana sifa ya uumini, pia nao wameipata sifa kwamba wana sifa ya watu wa peponi, pia nao ni watu waliofaulu, pia nao ni watu ambao kwamba wamefaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kutuonyesha sifa za watu ambao kwamba wameamini, anatuambia na wale ambao kwamba wamezihifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, isipokuwa kwa wake zao au kwa waliowamiliki mikono yao ya kulia, kwani hao si wenye kulaumiwa. Ndugu zangu katika imani, angalia vizuri zaidi mahala ambapo kwamba unaulekeza uchi wako, mahala ambapo kwamba unatumika uchi wako, mahala ambapo kwamba ni halali yako. Kinyume na hapo utaikosa sifa miongoni mwa sifa za waumini, na ukikosa sifa ya uumini, basi umeikosa sifa ya kwamba wewe ni mtu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia katika aya ya 7 ndani ya sura hiyo hiyo, anasema faman ibtagha waraa dhalika faulaika humu adun. Faman ibtagha waraa dhalika, lakini anayetaka kinyume cha haya, faman ibtagha waraa dhalik, lakini yule ambaye kwamba anataka kuutumia uchi kinyume na halali yake, faulaika humu adun, basi hao ndio waliorukao mipaka. Watu sampuli hii ambao kwamba watakwenda kinyume na hiki, basi hao ni watu walioruka mipaka. Ukijiona una mchepuko umeruka mpaka. Ukijiona wewe ni mpango wa kando wa mtu fulani umeruka mpaka. Ukijiona unatoka katika ndoa yako umeruka mpaka. Wewe mwanamume, wewe mwanamke. Ukijiona wewe ambaye kwamba hujaoa lakini hujatulia pia unaruka mpaka. Ukijiona wewe ambaye kwamba hujaolewa lakini unajua wanaume zaidi ya vile wanavyojua wanaume walioko ndani ya ndoa, pia unaruka mpaka. Ah, Sheikh bwana ustadhi, siku hizi ukitaka kuoa sana kwamba unanunua gari bwana. Lakini ya nini mimi nioe bwana wakati wanawake wa bure bure wapo?
Wengine wanazungumza kauli za fedheha, wanakwambia kwamba ya nini ninunue ng'ombe wakati maziwa ya rejareja yapo? Hii anakumaanishia kwa nini nioe wakati wa kuzini nao wapo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faman ibtagha waraa dhalik, lakini anayetaka kinyume na hii, yule ambaye kwamba atafanya kinyume na kufanya yaliyokuwa ya halali, faulaika humu adun, basi hawa ndio watu walioruka mipaka, hawa ndio waliokataa kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anazidi kutuonyesha walioamini na wale watu ambao kwamba wana sifa za watu wa peponi. Allah anatuambia walladhina hum liamanatihim wa'dihim ra'un, na ambao wanazitimiza amana na ambao wanazitimiza amana zao, na wale ambao kwamba wanahifadhi amana, wale ambao kwamba wanachunga amana, wanachunga amana za watu na wanatimiza ahadi zao. Akiweka ahadi anatimiza ahadi, akipewa amana anachunga amana ya mtu mpaka inarudi kwa mtu ikiwa salama. Tunapozungumza masala ya amana, hii ni mada nyingine mrefu. Tunavyozungumza tu kutokamana na kuchunga ahadi, hii nayo ni mada nyingine ndefu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na wale ambao kwamba wanachunga ahadi na wale ambao kwamba wanatimiza ahadi na kuchunga amana za watu, hawavunji uaminifu wakati wanapoaminiwa. Allah anazidi kutuambia, anasema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, watu wa peponi, watu waliofaulu. Alladhina hum ni wale ambao kwamba ala salatihim yuhafidhun, ni wale ambao swala zao wanazihifadhi, hawaforge, hawarukwi na swala, hawaleti mambo ya qadha, hawana mchezo katika swala. Linapokuja swala la kuhusiana na swala, wao hawana mchezo bwana, hawatanii katika swala, hawana vurugu katika swala, hawana utepetevu aina yoyote katika swala. Ukijipata una utepetevu, basi ondoka katika utepetevu ili urudi katika mstari uipate sifa ya kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu hawa akisema ulaika, hao ulaika, watu hawa ambao kwamba tumewataja wote hapo nyuma, humul warithun, ndio watu ambao kwamba watairithi pepo. Hao ndio warithi, hao ndio warithi. Warithi wa nini? Wa pepo. Na kuipata pepo ndo kufaulu, ambapo kwamba mimi na wewe ndo kila mtu kati yetu humul warithun, na hao ndio warithi. Warithi wa nini? Warithi watakaoingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, haya ni kukumbushana na kukumbushana ni kusaidiana. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tumechapwa na mughafala, mughafala ambao kwamba wengi kati yetu wanajua, lakini katika kujua yetu wala haitupi sababu ya kwamba mimi na wewe tuweze kurudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tujiweke katika mchakato mzima atakaouridhia Allah, bali tunazidi kujiweka kule kule, tuko mbali kabisa. Sasa haya yote ni mimi na wewe tuweze kuambiana, ili ndani ya kuambiana huenda nafsi zetu zikakumbuka zaidi na tukatoka kule ambako kwamba nyoyo zimeenda kujificha, ambapo kwamba ni ulimwengu umetuzoa, ulimwengu unatupeleka sipo. Na haya yote ni kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Maida, katika kipande tu cha aya, Allah anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, na msaidiane katika wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasaidiana hivi, mimi nikupe fikra na wewe unipe fikra, ili tupate sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala sote, ili tukaingie mahala ambapo kwamba mimi na wewe ndipo tunapahitajia, na mimi na wewe ndipo mahali ambapo kwamba tunataka tuipate sifa ya kufaulu. Nikimalizia, Tuinakile hadithi moja ili tufunge darasa yetu kwa leo. Ani Abi Umamata Suddiyu, ana Abi Umamata Suddayi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Usahaba anasema yeye alimsikia Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, yakhtubu fi hijjatil ama hajjatil wida, asema nilimsikia Mtume akihutubu katika hija ya kuaga. Faqala, alafu Mtume akasema katika hiyo hija, neno la mwanzo alitoa kama wasia Bwana Mtume akisema ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu mola wenu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wasallu khamsakum, na swalini swala zenu tano. Muogopeni Mwenyezi Mungu na swalini swala zenu tano. Wasumu shaharakum, na ufungeni mwezi wenu wa Ramadhani. Waadu zakata amwalikum, na toeni zaka katika mali zenu. Waatiu umaraakum, na watiini viongozi wenu, au zifuateni amri zenu. Tadkhulu jannata rabbakum, mutaingia pepo ya Mola wenu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na Tirmidhi fi akhiri kitabi salat, katika mwisho mwisho wa kitabu sala. Waqala, na akasema Tirmidhi, hadithul hasan as-sahih, ni hadithi iliyokuwa mzuri tena hadithi sahihi. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifee mimi niliyeyazungumza na wewe uliyesikia. Vile vile namwomba Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya yasababishe mimi niliyeyazungumza na wewe uliyesikiza tuweze kujivuta nasi mpaka tuingie katika sifa miongoni mwa sifa za watu wema, miongoni mwa sifa ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezihadithia kwa uchache ndani ya Qur'an, kwa uchache wa wakati na uchache wa zile ambazo kwamba tumezizungumza. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe mioyo yetu ifunguke pale ilipo, tuifuate haki kwa sababu haki ni jambo zuri, na tuweze kuiacha batil, kwani batil ni jambo baya. Na tumwombe Mwenyezi Mungu atupunguzie yale makazi mengi ambayo kwamba yanasababisha mpaka tunaenda kudorora katika imani zetu na tunakosa muda wa kuweza kufanya yaliyo ya taa na kupata kheri miongoni mwa zile kheri tunazozitaka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Allahumma rabbana ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.